Hello, karibu na karibu tena kwenye channel yangu. Ni mimi your girl Zanzibarian Doll. If you're gonna be hearing some gong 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 gong, knocking knocking knocking, chainsaw, whatever. My house is under construction, so kuna ujenzi, utakuwa kuna zogo, kuna haya na yale, mtanisamehe. Kama huja subscribe ni mgeni, tafadhali naomba subscribe hapo chini, binya subscribe button. And today I'm gonna do this look, simple, this kind of makeup look, summer dewy glowy makeup look. I like this look sana. I like to go out with this look nikiwa hata nyumbani nimechill. You just need to look good when you wake up. Labda unaweza ukapata kaji safari somewhere, umeenda ghafla ghafla, not too much. Me, this is my preference, this is what I like, and I'm gonna show you guys how I did this. By the way, this video today is gonna be kind of different. I'm not gonna be doing a voiceover na sitakuwa not just talking. I will be talking and I will be talking. I will be talking, and what will I be talking about in the current affairs that are happening in our East African community, in African community, in our world community. I'm goofy. I'm a very, very goofy person. So right now, watu mtapata kumjua Mariam zaidi, when how she's like, when she's comfortable, when she's in a comfort zone. So let's get into the video. Okay, let's talk about this. Let's talk about this. These things needs to be talked about serious, serious, serious. And if you think there's something that you need to contribute to what I'm talking about, please leave a comment down below. Contribute. Contribution is free. Don't come for me. Don't come kutukana ring me. I don't come kutukana ring anyone. I'm just talking. So nasema na mapema, you Kenyans, my Kenyan brothers and sisters, my Kenyans brothers and sisters, tumelelewa wote. Me, I lived with you guys for about 10 years. Please do not come and cancel me. Please, please, I have a lot of Kenyan subscribers and I respect. Then I have more Kenyan subscribers kuliko wa Tanzania. Please do not cancel me. Watu wana trend in Africa. The people are trending in this world. Miss Trudy and Wode Maya, these two, they are both YouTubers and they're dating, and they met because of doing YouTube. Wode Maya ameanzisha hii movement anaita Africa to the World, where he's traveling in different countries in Africa. Hata Tanzania alikuja, Zanzibar alikuja, just akiexplore Africa in an African's point of view, yani kutoka kwa mwalisia, kwa sababu anasema mzungu akija akiexplore Africa anaonyesha the poverty, umaskini, the shida, but of course na wazungu hawajui kwamba kuna fun in Africa, hivyo hivyo na povertyness yetu na umaskini wetu and all that. So that's Wode Maya, and he's dating Trudy, and they're making such a beautiful couple. Wanna travel around the whole of Africa, and they're meeting other YouTubers, they're helping other YouTubers. Just check out Wode Maya and Miss Trudy kama you don't know about Wode Maya and Miss Trudy. So that's what's going on up there. Huku Kenya, Kenya kuna mambo mengi yanatokezea huko. Magavana Kenya, they are behaving like teenagers. Yani wana leak ma voice notes. Sonko na Passaris huko wanalikiana voice notes. Walikuwa wametongozana, walitakana, wakaombana hela. Yani ni aibu. Sipati picha in this Magufuli land. Angetokea kwa mfano ni mkuu wa mkoa ameanza kuleak voice notes sijui za nani na nani na mwanamke gani alimfuata alimwomba, hauna kazi. I'm tired of doing my makeup. Mimi nimekaa tu just doing my makeup na recording, nasikiza muziki, dancing to myself, like, am I crazy? And then nanisema kwamba don't dance. Okay, nimeamua kuja talking whatever I feel like talking. Ama if you want, you can suggest a topic down below. But next time when you do a video, talk about this. Again, we are on Kenya. Kenyan currency imebadilishwa yote. Yote. Yani Kenyans are turning into Nigerians. Counterfeit money zimejaa kila sehemu huko Kenya. Mpaka that is the government decided, okay, we are changing the currency kutokana na mnazitengeneza nyingi sana fake, millions and millions, alafu ni people in the government who are asking for this money za kutengenezwa counterfeit millions and millions. Zimebadilishwa zote, 100, 200, 500, 1000, yani zimebadilishwa, but they look cute. I heard they're small.
Sisi tulikuwa tumeishi Kenya all those, I mean, I lived in Kenya all those years and the Kenyan currency was so strong. Yaani nikikamata 1000 ya Kenya nilikuwa naiheshimu. Sijui sasa hivi nikikamata 1000 yenu ni kama nitaiheshimu. Na Kenyan currency imebadilishwa, hauwezi kuvuka nayo boda mpaka sasa hivi. Ukivuka nayo boda you cannot change that money, so lazima ununue dola. Ukishanunua dola, dola ndo unatoka nayo Kenya, unaingia nayo Uganda, unaingia nayo Tanzania, ndo unachenjishiwa. Au chenjishiwi for now. I don't know why, but ndo hivyo. So again on Kenya, hands down, Wakenya mmeshauzwa.
Let me speak on that. Najua people will come on me on the comment section down below, but Kenyans.
Chinese selling in Gikomba market.
Chinese wame restaurants wapo, sijui wapi wapo, kuuza spare wapo, kuuza nguo wapo, kwenye maduka wapo, mall wapo, construction yani wapo, kila sehemu wao wapo, kuuza nyama za mbwa pia wapo. Basi hata ile mitumba used za Wakenya inasifika dunia nzima, pia Wachina mnaingia kuuza Gikomba.
Kenyans, you have leaders. You have because your leaders are the ones who are letting this happen. Like, hey, they say, samanini mmeuzwa. It cannot be same kama Karume, Mwenge, Dar es Salaam tunakouza mtumba ni wabongo, yani pale ni Mchaga, Msukuma akamwone waulize Wachina walivyoonekana Kariakoo awamu iliyopita. No, I don't want to talk about the government. But awamu iliyopita walionekana Wachina Bongo pale. We, kuna Mchina Bongo, kuna Mchina Kariakoo sasa. Awamu iliyopita Wachina walionekana Kariakoo. Don't want to talk about the government. But awamu is up. With this Magufulification. Hebu ingia Kariakoo utamkuta Mchina anauza pale sasa dada deki. Alafu sema uende Mwenge, niende Kariakoo kwenye mtumba nikamkute Mchina anauza mtumba. Tanzania tunaandamana hivi. Tanzanians as sisi wa Tanzania sisi. Wakenya mmeuzwa. Mmeuzwa, I'm sorry you guys have been sold. So nimetumia palette hii hapa. Nimetumia this palette kufanyia highlight rangi hizi mbili. Ndio nimetumia ku highlight my face. Okay. Watanzania nikisema mnakumbuka sio wote tunaweza tukajua, but there was this case this year, was it? Yeah, it happened I think this year, beginning of this year.
Wakenya walikuwa wanauana sana, tena wanaume wanaoa wanawake like no one's business yani.
Umekataliwa, hakutaki msichana, kata shingo. Toka na shoka, ende uo. Umekula hela yake, kata kichwa. Yani it was normal, it was no, mpaka magavana ameua mwanamke because she was pregnant with his baby na anajua ni gavana na akawa anamwambia nitakuexpose and everything, akafanya mpaka kamuua till to date he's not even in jail kwa sababu ni gavana. I guess when you have money, tufanye na sisi tukamate hela. Hey, when you have money people hawezi kuzingua. I am in using this powder in NW45. So there's this guy aliua Joey Irungu, ilitokea ile Monica Kimani. If you don't know, Google it, YouTube about this case. Monica Kimani ni msichana ambaye baba alikuwa akifanya kazi Juba and she was the CEO, managing director wa kampuni huko Sudan, na babake alimwachia kila kitu and she had a lot of money and a lot of influence with big big people. Huyu Joey akamuua. He murdered her in her apartment, akamfunga kamba, yani he did bad things to her. He killed her because of the money and it seemed like ni kwa sababu alikuwa ametumwa. So this guy has been in jail. Sasa while this was going on, alikuwa na huyu mwanamke mwandishi wa habari Jackie Maribe. So Jackie Maribe ni mtangazaji wa, I don't know, NTV, sijui Citizen huko Kenya. Joey being the handsome boy, huyu Joey alikuwa ni socialite. He was a socialite on Instagram, flashy mapicha nini, handsome boy nini nini nini, but he was a slay baba. Yani mpaka jaji alimwita male version of a slay queen. Yani yuko mahakamani anahukumiwa na jaji, but the jaji yani alivyomwangalia maisha yake, he has never done anything in his life, hajawahi kufanya kazi. Yani alifanya kazi huko Dubai tu kama security nini nini kidogo basi. But tangu karudi Kenya he does nothing, he just leaves those women. Wewe Jackie Maribe alikuwa anatembea na kadi yake ya ATM, anaendesha gari ya Jackie, yani haufanyi kitu, at least unaendesha, unakaa kwa mwanamke unafanya kitu, lakini anakupa hata hela au unaingiza jasho lako unafanya kitu. He wasn't doing anything, he was just knocking them, anawagonga gonga akiwa And that's the women wanaingia wazimu. So cutting the story short, Joey ikaenda mahakamani, Jackie ikaenda mahakamani, Maribe after the murder walikamatwa that time. Jackie ametoka kwa sababu anajuana na watu na akarudiana na ex wake ambaye ni mtu ambaye anafanya kazi sijui ana connections na Ikulu. Joey Irungu is still in jail. Is not coming out anytime soon, no bail. Msameheni when you hear those knockings, kong, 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 our house is under construction. So huyo Joey Irungu, Joe Irungu is not coming out of jail anytime soon. My friend, utaozea huko wakati gava out naye aliua around the same time that Joe Irungu aliua. Only in Kenya. Kenyan YouTubers, Kenyan YouTubers, Kenyan YouTubers with going live. Is live the only thing Kenyan YouTubers know about? Wakenya wakigundua kitu, you are worse than Wabongo. Yani you guys ni wabaya kuliko Wabongo. Once Mkenya mmoja akipata kitu kimoja na akakifanya akakionyesha, ita trend around the whole, yani around the whole Kenya and another Kenya and another Kenya. If you can put more 10 Kenyans, yani tangu waipate live, tangu some Kenyan YouTubers waipate live, imekuwa ni shida. Wamesahau the whole thing of content creating, sitting down and taking time and creating content and talk. Yani all they wanna do is go live, wapate hours, wapate kufikia nini, 4,000 minutes watch time ili wapate kuwa verified. It's not always about getting verified and making money. Mi nimekaa hapa YouTube for almost 2 years, a year and something, ndo nikapata ako kadola 100 ka mwanzo. I took my time, I took my effort, I did everything. Hata sikuona mambo ya kuingia live. These days naona kuingia live once once, na kama nimeingia live mara moja, mara mbili, mara tatu. Like Kenyans, kila mtu anaingia live. I have actually unsubscribed to some of your channels because all you do is go live. Nikiingia kwenye feed yako, all I see is 10 videos of you going live, pengine a day 2 to 3 times. Like, what the fuck? We wanna see your content, we wanna see the effort ambayo mnafanya creating content, editing, whether it was good, whether it was bad, good camera, bad. Wakenya, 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 nimewanawia mikono mkikamata kitu. Please, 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 please stop going live. Live is not the only thing that makes the world go round on YouTube. Live is not the only thing that makes YouTube evolve. Start living and stop living. Live. Stop living. Umekaa tu kitandani, you're there live. Unaboa. Every day kuingia live inaboa. Like every day. I did spray my face kidogo with some setting spray. So I'm dabbing this in. I don't know, this is something, this is a summertime, this is the hack. Nimeipata for making my makeup last. Ukishapuliza setting spray, just chukua brush yako na poda, brush yako uliopakia poda, sio na poda, uliopakia poda ikiwa it has nothing, and all you do is kama unafanya ile setting spray ingie into your skin, like hivyo tu, ni unafanya hivyo. I don't know how to explain it, but it is something good ambayo setting spray na powder and all that makeup ambayo umepaka inashikana kwa pamoja and it looks good, it looks flawless. Okay, back to my notes. What haven't I talked about? Wakenya mtanisamehe. I'm talking about you today because inafika Kenyans are always talking about Tanzanians. You're always talking about our Diamond. You're always talking about our Hamisa Mobetto. You're always talking about our Wema Sepetu. Kenyans, you come for us, we don't come for you. Tanzanians, we don't have that time. But we tell you like this. I'm telling you now, this is how I tell you. There's this YouTuber, ikitokea kitu chochote, Edgar Obare is there talking about it. Tanzania ni Mkenya, he's there talking about wa Tanzania, nani alifanya nini nini. Hey, sasa kuna hao Zumi Kenya. I love Zumi, by the way. I love Zumi Kenya. Nampenda Faiza Hijabi Viran. Wakenya mmeuzwa. Why nawaambia Wakenya mmeuzwa. Yaani mark it from me. Wakenya mmeuzwa. Hiyo huduma namba ni nini? Ni ujinga gani huu?
These people are tracking you and your every move and everything you do and every transaction you make. Muko tayari in all sorts of databases. Alafu tayari wanakuleteni hiyo mambo ya huduma namba. Yani it makes sense, but in somehow it doesn't make sense. Inge make sense kama ingekuwa hawajafanya all those other things before. Then wanaleta huduma namba ndio wanakuambia, oh, sijui ID namba yako itakuwa hapo, passport namba yako itakuwa hapo, cheti chako cha kuzaliwa kitakuwa hapo, house namba yako itakuwa hapo, blood group yako itakuwa hapo, account namba zako. Si wavulie tu na nguo waoneshe this is me.
Excuse me, Mr. Uhuru and Ruto. I am naked. This is me. This is what I look like.
This is my huduma number. This is my huduma number. No, seriously. Wa Kenyans, you Kenyans, think about it. Hapana, in Sweden, yeah, in Sweden wametoa hizi mambo za microchip. Like I heard this micro, unatoa chip hapa or somewhere here. Hiyo microchip ukienda mtu akiscan like barcode, everything is there. So wakuwekeni tu, it's like almost the same thing na hiyo microchip. Wakuwekeni tu hizo microchip. I'm telling you, you Kenyans have been sold. Tangu hapo hiyo nchi yenu imejaa madebt. Even nayo madebt mliokuwa nayo yaenda ndani ya nchi. Thank God for Magufuli. Thank God for our Magufulification. Maslahi ya Watanzania kwanza, alafu ndo maslahi binafsi yako atakuja. Ila nyi wa Kenya, maslahi binafsi ya tumbo, alafu ndo maslahi familia, alafu maslahi marafiki na jamaa na watu wengine, alafu ndo inakuja taifa. Hapo taifa imegeiwa nini? Hakuna kitu. Hakuna kitu. Huduma namba, huduma namba, na wapeni pole sana yani. You cannot stay off the grid kama uko na huduma namba. Nowhere. You are in debt. Hata ukimbie wapi duniani, that huduma number is going to catch you. And I believe Kenyans are in big, big debt. The whole nation of Kenya iko na madeni makubwa sana. Hao wa China tu peke yake wakisema bwana wewe, sisi Kenya nzima tunaidai. Every Kenyan tunamdai atulipe 100,000 na kitu. Mpaka wale watu waliokuwa huko kijijini na wapi. 100,000 na kitu ya Kikenya, 100 and something thousand ndio mulipe. Yani mimi nimesha calculate something like that. Every Kenyan needs to pay 100 and something thousand to cover up the debt ya ile nation. And I think there'll be more debts zitakuja kutokezea. If you have somewhere else to run, you run. You run. It's like Nigeria. Mtafika time wa Kenya mtakuwa mtaki sehemu. There is this Kenyan YouTuber called Elodizone. Hey, Elodizone amezua balaa this week. Imezuka neno mpya huko Kenya inaitwa you guys, if there's anyone who knows how to pronounce this word properly, please help me too. Mi sijui. Semeje? Wuwe au wewe. We. Hauwezi kujua paka you follow up. Edgar Obare did a video about this, and there's another YouTuber also did a video about you what Elodizone did. And if you want, go to Elodizone on her page. Mi siwezi kukaa nika link sijui ma description video. Mi mwenyewe nataka mtu anilinkie description. Search Elodizone. She's a YouTuber. Angalia hiyo video yake, latest video, assumptions, nini? Reacting to your assumptions about me. Mwe kiasi hiyo wewe. Kama haijui kupronouncewa. Huyu msichana ameongea. Like ushasema assumptions. People are assuming. People are assuming. They don't know you. So you just said assume. Kwa nini wajibu? Kwa hiyo they don't know. Walivyokuwa hawajui, walinyamaza kimya. But when you told them assume something about me, waka assume. So if you're a snob, you're a spoiled brat, you are hivi, you are hivi, take it. We jibu tu kistaarabu, no, mimi sio ko hivyo. Kwa sababu someone is assuming. But mwe, the way this girl alikuja kuwajibu, yani mpaka commenting section kwenye video zake ameondoa. We, you're playing with Kenyans. Kenyans will come for you. Kenyans sio Watanzania. Watanzania tutabishana kidogo tutachoka. Kenyans will make your life a living hell. They will bully you on social media. I'm done with the Lord na hiyo wewe. Kuna mtu alicomment wewe, basi imekuwa hey, they don't know how to spell. They are Android users. Kuna mtu akaassume kwamba Elodie is a rich kid. So ajibu humbly like I'm not a rich kid, or I just because I can afford hizi vitu nini nini nini. Akaenda akakupigia lile pozi la Akarusha mavideo hapo France, Netherlands, South Africa, Mauritius, wapi? What, like she, okay, she's a spoiled brat. We know that she's a brat. Alafu wanakuja hapo baadaye anaambia, "Oh, it didn't start like that," nini nini. You're bragging, stop yani she was bragging and Kenyans weren't having it. And me, I love Kenyans with that. Hey, if they are not having it, they are not having it. You will get it. Hello pole. I hope you will learn and hope you will grow up, baby girl. Yanayojiri Bongolendi ni machache. Wema Sepetu yupo jela. Wema yupo selo. Inasikitisha sana. Wema, the woman, the girl who had everything coming for her, yani who had everything in life. She was a rich kid. She was a spoiled brat. She came from a good family. Wema ni Mzanzibari. Wema's father is Zanzibari. Ameishi Zanzibar sana, amezikwa Zanzibar, alioa tena Zanzibar baada ya mamake na babake kuachana. She has family, half brothers, half sisters huku Zanzibar. It's sad. Wema is a rich kid who got spoiled along the way. She let fame and everything and media get to her head and she made bad decisions. Hamna kumlaumu rafiki, hamna kumlaumu nani, hamna kumlaumu nani. Unalaumu na wazee pia. Wema is in jail, why? Let's get to the main point. Wema is in jail because hakuenda two court appearances. Kaitwa na mahakama mara mbili. Wewe unafikiri mahakama ni ya babako? Mahakama ni kitu chingine. Cheza na serikali, usicheze na mahakama. Yani I'm telling you guys, cheza na serikali yote, everywhere you want to go. Don't play with the judicial system. The judicial system will fuck you up. That's what Wema did. Cheza na judicial system, kafikiri mahakama yake. And I think she did this because unajua Wema ana kaka baba mmoja, I'm not gonna mention the name, huku Zanzibar ni jaji, jaji wa mahakama kabisa, mahakama kuu ya Zanzibar, Vuga, jaji namba 3. Yeah, jaji namba 3. And no one could do anything about it because it was her stupidity. Na hata hiyo kesi ingekuwa huku Zanzibar, no one would do anything. It's her stupidity. Umeitwa court appearance ya kwanza, ukaleta excuse. Alafu court appearance ya pili ni ile ya juzi. She didn't go. Kamtuma mwanasheria wake. And this is Wema's own doing, eh? Tusikae tukasema hapa Wema anaonewa, the government is not fair. Sheria ni sheria. Kaitwa mara kwanza hakuenda. This happens anywhere in the world. Popote pale. Na wewe Mange Kiambi anaokaa kamtetea. Umwambieni na huko Marekani rules zinakuwa zinakuaje, au kokote pale duniani rules za kisheria zinakuwa zinakuaje when you've been summoned by the court alafu haujaenda. Tuliosoma sheria tunaelewa kidogo. She was summoned by the court the second time, akasema anaumwa tumbo sijui la uharo la nini la nini sijui, kafika mpaka nje eti na gari mahakamani, but hakuingia ndani. Kwa hiyo ndo mwanasheria akaingia ndani, and it's always that mwanasheria ana cover up matapishi ya mtu, because that's the lawyer, that's the person who's representing you and everything. Kwa hata lawyer awe professional vipi, Wema anamharibia. Ndio maana kina Albert Msando wakamsaidia wakashindwa, because she's stupid, she's acting like a child. She's still acting like a rich spoiled brat. Her father has died a long time ago. Hamna tena Sepetu, hamna kitu chochote. She should move on and grow up. She should learn from her mistakes. She should cover up matapishi yake, azoe matapishi yake. She's more than 35. I'm sure Wema ana 35 plus. The way we know Wema. Wema ana 30, sijui 20, Wema ana 35 plus. Kama Mr. Blue ana 31, 32, alimdate Wema kipindi hicho, na Mr. Blue alikuwa mdogo and it was a controversy, everyone was talking about how old do you think Wema is right now. Alafu mnasema tu mtoto mtoto mtoto, mwana mama yake kang'ang'ana tu mtoto mtoto mtoto. Kuna mtoto gani? Hii hapa pale hamna mtoto. Ni mtu na mavuzi yake ya chuma pale. Wema kaitwa mahakamani, hakuenda. So the court ukatoa barua warrant, akamatwa harabi. Wito wa mwanzo haukuja, wito wa pili haukuja, and very stupid excuses. Very stupid excuses. Eti tumbo. Very stupid excuses. So the third time mahakama imeamua mwekeni ndani siku 7. Court appearance yake nyingine inayokuja hata miss, atatolewa selo, ataletwa mahakamani. Finish. Hakutakuwa na excuse anaumwa na nini, na hata ataletwa tu. So she's wacha asiyefunzwa na mamae. Ulikuja huu msemo, I don't know if people elsewhere know it. Asiyefunzwa na mamae Hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu wenyewe ni Tanzania, ni taifa, ni serikali inamfunza. Yule ni mtoto wa Tanzania, mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Mtanzania, mtoto wa mzalendo. Babake kafa mzalendo, Mzee Isaac Sepetu. She should keep up that name. That is a very big name. And look at the stupidity she's doing. And she comes from a very good family of literates. Watu wamesoma, majaji, manani. You are here. Unamtetea Wema. I'm just going to use this brush ambayo nilitumilia kwa ajili ya highlighter. Ina product iliyobakia tangu jana usiku. So that is the same thing I'm going to use above my cheekbone, juu ya cheekbone. On these areas. This is a little bit of blusher, blusher, blusher. The last but not the least is still on Kenyans. Yani naona leo, when these Kenyans will come for me, I will be ready. I will be ready to come for you too. To fight back. For self-defense. Taekwondo, karate, nini, judo, kila kitu. Master! Anyway, Kenyans, you need to stop canceling everything. Yani, juzi tu Elodie Zone kafanya that whole small mistake, eti cancel, unfollow. Like, nyi wenyewe you need to be cancelled. You need to be cancelled out of this Africa. Maana mambo ambayo mnafanya Kenya, mnatutia aibu East African. You need to also cancel yourselves. Sijui mnamcancel nani on Twitter, sijui cancel huo, sijui cancel, cancel. Cancel yourselves. Hivyo nimemaliza. This is what the whole look looks like when it came together. I hope you like this look and I hope you like this video, and don't forget to give it a huge thumbs up kama umeiona iko helpful makeup wise au umepata umbea, ubuyu, whatever. And I'm gonna keep doing more of these videos whether anyone likes it or not, but you can do leave suggestions down there. I'll take a look at your suggestions, but it's what I like to do. I like to talk, and I will talk, and I will do my makeup, and I will talk. I don't like doing voiceovers, so I think I prefer doing this. So hata kama makeup video yangu itakuwa 30 minutes long, you guys are going to sit there and you're going to watch and you're going to listen and you're going to interact and you're going to love me, and I'm loving you always. So bye, peace out, mahala mahala, peace out, bye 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 bye. See you next time in my next video. I love y'all. Peace. I love you. Peace out. Okay, love you, love you. Stay tuned for my next video as soon as possible.